Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na maombi ya kufungua ibada. Hakikisha unaomba Mungu. Tutaenda mbele ya macho ya Mungu. Twende tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunajua Yesu alikufa na akafufuka. Na kama amefufuka, hajafufuka kwa sababu yake peke yake.
Ndio.
Kuna sababu ya kufufuka. Na kama leo unaamini kana kwamba anafufuka, hajafufuka vile alivyo. Inamaanisha, mimi namaanisha kwamba kitu yoyote chako ambacho kilikuwa kimekufa na kitafufuka katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kama Yesu amefufuka, kwa chochote kile kilikuwa kikianguka kitasimama. Chochote kilikuwa kikikufa lazima kifufuke pamoja na Bwana Yesu.
Shukuriwe Yesu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo nitataka kila mmoja ambaye aliyeamini kana kwamba Yesu amefufuka na hayupo tena kaburini atakwenda kupaza sauti. Sauti yako ipase kuelekea machoni pa Bwana, upate kutambua kana kwamba upate kusema yale ambayo amefufuka nayo. Amefufuka kwa sababu yako, na amefufuka, alikufa kwa sababu yako na amefufuka. Na kama tunasherehekea kufufuka kwake, tutataka kila mmoja aende mbele ya macho ya Mungu na aende kusema kwamba kwa kufufuka kwake tulikwenda kupata uhuru, kwa kusulubiwa kwake tulipata uhuru, kwa kifo yake tulipata uhuru, kwa kufufuka kwake hakutoenda bure. Lazima kuwa kitu atafufuka nacho, lazima kuwa mabadiliko yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo kila mmoja tutaenda kwa maombi ya kufungua ibada, na tena utakwenda kuomba msamaha, kwa sababu wakati ambao tutaenda kuflow, kuchukua neno, kuomba na kufanya lolote lile, tukahakikishe kana kwamba Bwana Yesu tuko na yeye pale, tuko na yeye hapa na hayuko kaburini tena.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Karibu kwa maombi kila mmoja. Baba mwenye mamlaka, muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote.
Nimeleta mizigo yangu kwako, mizigo ya dunia.
Tunaamini kwako Bwana, tunaweka matumaini kwako, tunaamini kwamba hauko kaburini tena, bali umefufuka Yesu. Hauko katika wafu, wewe umefufuka Yesu, umefufuka, na kufufuka kwako hakutokuacha, hatutakuacha hivi Bwana. Tunajua ya kwamba kwa chochote kile kilichokufa kimekwenda kufufuliwa katika jina lako. Kwa chochote kile ambacho kimekufa, kwa yule ambaye ametutazama hapa, kimekwenda kufufuliwa katika jina la Yesu. Ndoa ambazo ziliharibika zitakwenda kufufuliwa. Kwa lolote lile lililoanguka litafufuliwa. Kwa lolote yule aliyepoteza atapata vitu vyake kupitia mwaka huu, kupitia siku ya leo. Tunaamini kana kwamba kufufuka kwako Yesu kutafufua vingine. Sisi ambao tumejenga imani, imani yetu iko kwako. Kwa lolote lile ambalo tunakwenda kulifanya, tunalifanya chini ya uvuli wako. Yesu mwenye mamlaka, tumejua ulikufa, ulitufilia Yesu, na leo tumesherekea. Tuko katika sherehe yako ya kusherekea kufufuka kwako, na kufufuka kwako haujafufuka bure kwa siku ya leo. Kila lolote lile lililoangamia litafufuka. Wale wowote ambao walipoteza lazima wapate vitu vyao. Kila kitu chochote kile ambacho kiliharibishwa, Baba, tunaomba divine restoration. We ask a divine restoration in everything, King of Glory. Restore everything in the name of Jesus. Omba, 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 omba. Baba mwenye mamlaka, wewe umefufuka na tumeamini kwamba tulikufa na wewe na tukafufuka na wewe, na ndio maana ya ubatizo. Tumebatizwa na Roho wako. Siku ya leo tunaamini kana kwamba Roho yako itakuwa pamoja nasi na tuko pamoja na wewe hapa. Tunakwenda ku experience wewe presence yako, uwepo wako asubuhi ya leo tumeiona Yesu. Tunaamini kwamba wewe ni Mungu, hakuna mwingine bila wewe. Asante Yesu kwa sababu wewe umetosha. Oh, tunakuinua Yesu. Tunaomba pia asubuhi ya leo uturehemu kwa lolote tulilolitumia kama mwanadamu, tumekitumia katika jina la Yesu. Oh.
Ni mwepesi, kwa maana nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Nipumzishe.
Najua mchungaji Filemon anayo mengi. Hacha nimpe usukani, nitasema 1 2 3, alafu tutasema ime kubwa. 1 2 3. Sijasema makofi jamani, nasema amen. 1 2 3. Sijasikia. 1 2 3. Amen. Turu ya makofi sasa. 1 2 3, pigia Bwana Yesu makofi, makofi ya mzuri. Asante sana mchungaji.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunafurahi kufika kwa siku ya leo. Siku ya leo. Haleluya. Ni siku ya kutoka kukilio. Mnajua kilio cha Yesu? Bwana tusaidie sana. Hapo kwa siku ya leo tuna maneno karibu 4.
Yes.
Neno la kwanza, Yesu alikufa. Bwana asifiwe sana. Neno la kwanza, Yesu alizaliwa. Neno la pili, akakufa. Neno la tatu, akafufuka. Neno la nne, atarudia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bawili tu njoo wenyewe wanasikia, tuseme tena haleluya.
Amen.
Hamfurahie kusikia hiyo neno? Maana yake niko nasikia furaha, sijui kama leo nitamaliza kuhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mniangalilie masaa, mkiona ninapitisha mnisimamishe.
Yes. Tunakuambia.
Lakini niko nasikia mimi siwezi kujisimamisha juu niko na furaha moja ya ajabu kusikia Yesu anakufa, anafufuka.
Yes.
Bwana atusaidie.
Amen.
Tena tunangoja arudie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha tusome neno la Mungu tuendelee.
Yes.
Neno, neno, mimi sitaliacha. Neno la Mungu, mimi sitaliacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni tamu kwa wale wenye wanajua chenye wanafuata.
Yes.
Neno la Mungu ni nini?
Ni tamu.
Tuseme tena ni tamu.
Ni tamu.
Tuseme tena ni tamu.
Ni tamu.
Ya. Neno la Mungu ni tamu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku moja tutakwenda mbinguni kuishi milele na Bwana. Siku moja, siku moja tutakwenda mbinguni kuishi milele na Bwana. Makao ya milele, makao mazuri ya ajabu, tutafurahia, tutashangilia kuishi milele na Bwana. Haleluya.
Amen.
Maanake pale niko nasikia mahubiri yote inaishi.
Yes.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya. Tukisema jinsi alizaliwa, tunasema jinsi alikufa, tunasema jinsi alifufuka, tunasema jinsi atarudia, si mahubiri yote inaishi.
Amen.
Tukiachia vizuri pale. Kuna neno lingine nyuma ya hayo? Hakuna. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku moja tutakwenda mbinguni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni nani anafurahia kama siku moja tutakwenda mbinguni? Pandisha mkono wako.
Kama unafurahia kwenda mbinguni. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja tutamuona Bwana Yesu aliyetupenda na tulikuwa wenye dhambi, wa kulaaniwa, wa kufa, wa kuenda motoni. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Lakini Yesu akakufa ni kwa ajili yako, kwa ajili yangu.
Yes.
Alifia wa mama, alifia watoto, alifia wa baba, alifia vijana, alifia wasichana na wazee na wakongwe.
Yes. Yes. Yes.
Nani mwenye anabakia? Yesu alitufia sisi wote.
Yes.
Haleluya.
Yeah.
Aha. Hatuyaanza sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunasikia kwamba siku moja tutamuona Bwana. Siku hiyo itakuwa ni siku ya ajabu, itakuwa ni siku ya miujiza kumuona Yesu.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Furahia kumuona Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura 26 na mstari wa 17. Bwana apewe sifa. Anasema hivi, maana yake kichwa cha neno ni juu ya Pasaka. Haleluya. Tutazungumzia Pasaka. Mstari wa 26 na mstari wa 27. Ulishapaona? Mathayo 26 na mstari wa 27. Tutazungumzia juu ya Pasaka. Haleluya. Anasema hivi: ku munsi wa mbere wo kurya imitsima idasembuwe, siku moja wanafunzi walikuwa na Yesu, walitaka kula mikate yenye haina chachu. Wanafunzi wakamkaribia Yesu wakamwambia eti, unatafuta utakulia wapi Pasaka? Bwana atusaidie sana. Kwenye utalia Pasaka ni wapi? Bwana atusaidie sana. Arabasubiza ati, muje mu murwa kwa Ntuza. Sijui kama mnaweza kusoma Kiswahili tusikie huyo Ntuza wanamuitaka nani. Arabasubiza ati, muje mu murwa kwa Ntuza, maana yake ni kwa fulani. Haleluya. Mwende katika mwingine, mwende kwa fulani. Fasi ingine inasema ya kwamba Bwana atusaidie. Banamuita kaye Ntuza. Mlipoona?
Mathayo 26:27.
Ndiyo.
Ya hapa Mathayo sura ya 26 mstari wa 27 inasema wa 17.
Wa 17. 26 na mstari wa 17.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie wile Pasaka? Narudilia. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? 18 nasema, akasema, enendeni mjini kwa watu fulani, kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Kwa fulani, Amena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa natafuta nisikie kama hapa wanasema kwa fulani njoo kwenye mtaenda kufanyizia Pasaka.
Yes. Pasaka.
Yesu akamwambia mwende fasi nyingine, asema mtakutana na mtu mwenye kubeba mtungi.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mumfuate kwenye ataingia, mumwambie kama ninyi ni wageni wake. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Walipokwenda kule wakamuona yule bwana, wakaingia kwake, wakamwambia sisi ni wageni wako. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hapa kwa 18 anasema arabasubiza ati muje mu murwa kwa Ntuza, mumubwire muti umwigisha avuze ati igihe cye kirenda kugera. Maana yake akamwambia mumwambie kama wakati wake unataka kufika, ngo iwawe niho ari burire, ari busangirire ibya Pasika n'abigishwa biwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Asante kwake njoo kwenye atachangia chakula cha Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Bwana atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaonaka mbali, anaonaka kwa kila roho.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo bwana fulani, huyo mwenye alikuwa anabeba mitungi, Yesu hakumwambia sasa ni tutakuja kwako leo. Hakumwambia, kwa sababu Yesu anaona roho yenyewe inampenda.
Yes.
Ndiyo maana alituma watu aseme mwende mumfuate yule mtakayeona anabeba mitungi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Na wewe unabeba hiyo mitungi?
Amen.
Uliza mwenzako, unabeba mtungi? Bwana atusaidie. Haleluya.
Amen.
Mtungi huyo mama yake ni wa yule mwenye anakupenda Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Na wewe unampenda Mungu? Mungu anaona kama roho yako anaweza kuja bila kukuambia, kukuandalisha seme siku fulani takuya. Bwana tusaidie.
Amen.
Si mnasikia mtumishi anakuambia seme banasema kule kumishi gani balimwambia seme mkakuye bageni wa huku.
Yes.
Lakini Yesu hakumwambia vile. Alisema tu mwende mfikie kwa ule kijana, ule bwana mwenye anabeba mitungi, mumwambie kama Yesu anataka kuja kwako, ndipo atakula chakula ya Pasaka pamoja na wanafunzi wake.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu leo anataka kuingia kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo ni siku yako ndugu.
Yes.
Yesu anapenda ingie moyoni mwako. Fungua mlango, Yesu anakuja.
Yes.
Yesu atakwambia sema itakuja siku fulani. Kuna siku Yesu atakuja. Haleluya.
Yes.
Atakutana mlango wako umefunguliwa, ataingia.
Mm-hmm.
Lakini asipokutana mlango unafungwa, hataingia.
Hata
Bwana tusaidie.
Amen.
Katika mji huyo kulikuwa watu wengi, lakini hakuambia aseme mwende mnaingia pale muulize, wakikataa mtoke pale muingie pale.
Yes.
Kwa sababu yeye alikuwa anajua kama mtu mwenye ananipenda ni mtu mwenye kubeba mitungi. Kitambulisho ni kubeba mtungi. Yes. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kitambulisho ni kubeba mtungi.
Yes.
Na wewe kitambulisho chako ni kufungua moyo na kujua kwamba Yesu atarudi.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama tunaweza kusema mambo mengi ya kufa kwa Yesu, maneno mengi ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini chenye tunatumaini kwa siku ya leo ni siku ya kurudia. Yesu atarudia, atakutanaje?
Yes.
Bwana tusaidie.
Amen.
Atakutana mlango unafungwa au atakutana mlango unafunguliwa. Fungua moyo wako, Yesu aingie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe kijana, fungua moyo wako. Wewe mama, fungua mlango. Wewe baba, fungua mlango. Moyo wako ndiyo nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba siweze kuikala katika nyumba ya kujengwa na wanadamu, ninaweza kuikala katika nyumba yenye nilijenga mimi peke yangu. Hiyo nyumba ni nani? Ni wewe peke yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anatutayarisha mandugu. Siku hii hakuwatayarisha, lakini kwa siku ya leo, wakati mnapoona mtumishi anasimama hapa anaanza kuambia neno la Mungu, ni kutayarisha.
Yes.
Uwe tayari. Yesu ni karibu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninakumbuka neno niliwaambia siku ingine, mu 70, mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu alimwambia
Yes. Yes. Yes.
aseme kuko wakati mmoja baba wataenda nchi za nje.
Yes. Yes.
Nilikuwa na mimi namsikiliza.
Yes.
Akasema watu wataenda nchi za nje, mwizo nchi za nje kutakuwa amani. Bwana tusaidie. Aseme wakishafika huko wengi watasaulika neno la Mungu, wataacha, watafunga milango. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Akasema wenyewe wataomba, wenyewe watanifuata, nitakuwa pamoja nao.
Yes. Mm-hmm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imekufikia kwako wewe ndugu, na mimi imenifikia.
Yes. Mm.
Hapa tuko Mwafrika, tulikuwa tunasikia sauti Mwafrika, lakini kwa leo tuko Amerika.
Hapana. Mm.
Maana yake amani ya hapa huko nakutana mtoto ni kale cha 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 cha, mwanaume ni cha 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 cha, baba mzee ni cha cha.
Cha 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 cha.
Maana yake ni ajabu. Vitu tulikuwa tunaona wamama wenyewe walikuwa wana magari Afrika ni wachache sana.
Kabisa.
Bado wenyewe walikuwa kule nyuma ya milima kwenye barabara haifikage. Kwa leo kuna kutana mama yake ni maajabu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Si ni amani hiyo wanafikia.
Si ndio?
Sasa chenye kinabakia Yesu anarudia.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya. Batatu tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutamwona Yesu.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Akirudia kutana unajitayarisha. Akutane mlango wako unafunguliwa. Akuya atakuchukua, atakubeba kama vile bibi harusi. Tutakuwa pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Hey, siku moja tutamwona Yesu. Haleluya. Tuingie hapa chini katika 19. Abigishwa begera, abigishwa bagenza uko Yesu yababwiye, baringaniza ibya Pasaka. Wanafunzi wakaenda wakafanya vile Yesu alivyowaambia, wakatengeneza vitu vya Pasaka.
Mm. Mm.
Ilipokuwa magharibi, kukatokea neno ya ajabu. Bwana atusaidie sana. Ilipofika magharibi, Yesu alikuwa anaikaa pamoja na wanafunzi wake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akawaambia neno ya kusikitisha. Akawaambia wandugu, ni ya kusikitisha kwao, lakini kwa sisi ni furaha.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe sana. Sisi tunasema asante kwa sababu Yesu wetu alikufa.
Mm. Kwa sababu yetu.
Bwana asifiwe. Mtu akifisha mtu anasikia huzuni, lakini sisi tunafurahi kwa sababu Yesu alikufa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu yeye mwenyewe alifanya kitu moja cha ajabu. Alitufia na tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa wenye kuangamia. Lakini akakuja kutufia ili atuokoe katika ile dhambi. Wakati Adamu na Eva walifanya dhambi, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wanadamu wote walionekana hawana tena mbele za Mungu, tuseme hivyo. Bwana tusaidie.
Amen.
Hawana thamani tena, hawana maana yake mbele za Mungu, walionekana kama vile wafu. Lakini Mungu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Ndio maana ninasema ya kwamba tunafurahi kwa sababu Yesu alikufa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye walifurahi kama Yesu alikufa, tufanye mkono hivi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni furaha kwetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikufa lakini hakubakia huko huko, alifufuka.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipofufuka, haleluya,
Amen.
wakati walipomuua Bwana Yesu, wakaenda kumzika.
Yes.
Maria Magdalena akaramukia asubuhi, akaenda kuangalia kwenye Bwana wake au Mungu wetu, Yesu wetu kwenye walimutia. Kufika mkaburi akaangalia, akaona haiko tena.
Yes.
Akaanza kusikia huzuni, akarudia mbio, akaenda kuambia wanaume.
Yes.
Bwana tusaidie.
Amen.
Aliambia wa Petro aseme, bandugu, mimi nimefika kule kukaburi na kutana Bwana wetu Yesu hayuko tena, hayuko tena. Ilikuwa ni huzuni kwao.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa siku ya leo sisi ni furaha kwetu, ni furaha kwako, ni furaha kwangu.
Yes.
Furaha, uwe na furaha kwa sababu Yesu alikufia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Furaha yenyewe niko nayo, niko naona mnisikii. Mnanisikia?
Sisi.
Fanya mkono hivi tu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu anakuona, Yesu ananiona, Yesu anatupenda.
Yes.
Alikuja kutufia tulikuwa watu wenye hawataona mbinguni.
Yes.
Lakini Yesu akasema acha niende niwaokoe.
Yes.
Akakufa, akafufuka. Wakati ule mama alipofika pale akakutana Yesu hayuko tena.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa leo, kwa siku ya leo hatumtafutie tena kwenye kaburi.
Amen. Uh-uh.
Bwana asifiwe sana. Ni ukumbusho tu ya kusema kwamba alikufa, lakini hatumtafutie kuzimu.
Yes.
Alifufuka akaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Akaenda mbinguni. Biblia inasema ya kwamba ninaenda kuandalia makao kwenye mtaikala.
Yes.
Kama ningekutana kuna makao ningekuja kuambia, lakini hayarudi. Alisharudia.
Habari.
Nani alimuona alikuwa kumwambia sema muleye, maana yake hakuna makao nilikosa. Nani alimuona?
Hakuna.
Hakuna. Maana yake tukingali kwa ahadi. Hiyo ni ahadi yetu na mwana wa Mungu Yesu. Haleluya.
Amen.
Wengine wanaangalia. Mwangalie. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpepee Bwana wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu wetu anatupenda.
Yes.
Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatupenda. Na wababa anawapenda. Mungu wetu anatupenda. Na vijana anawapenda. Mungu wetu anatupenda. Haleluya! Yesu anatupenda wandugu.
Amen. Yes.
Siku moja tutamuona.
Yes.
Haleluya! Fungua moyo wako ndugu. Yesu Aingie ili aweze kuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Masaa ikienda unizinyareta yaka. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie. Lakini kama unizinyale zitaacha.
Uache kuombea wagonjwa.
Haleluya!
Amen.
Kuna kijana mmoja Yesu alisema hivi, aseme bandugu, katikati yenu wanafunzi 12 kuna mmoja anataka kuniuisha. Pengine wakaanza kusema wandugu, mmoja alikuwa anamuuliza sema ni mie, mwingine aseme ni mie, mwingine aseme ni mie. Yuda naye akakuja kumuuliza aseme ni mie. Yesu akamwambia sema unavijua itakuwa hivyo. Bwana atusaidie sana, tusiwe kama Yuda mwenye alimsaliti Bwana Yesu. Tuwe kama wanafunzi wa Yesu wenye walimfuata mpaka siku alikufa akaenda mbinguni. Kwa siku ya leo, wandugu wapendwa, ninawaambia kwamba fungua moyo. Haleluya. Fungua moyo, Yesu aingie. Yesu akiingia kwako utakuwa na furaha. Bwana asifiwe sana. Utasikia uko na nguvu ya kumfuata, lakini kama ufungue moyo utakuwa na udhaifu, shetani atakuingilia, utakuwa unaona ni vitu vyenye haviko havina thamani, lakini ninakuambia kwamba wewe mwenyewe unamfuata, wewe ukitaka kuja kukusanyika. Pengine leo bebe wanapita chini ya barabara wanaisha leo wanaenda hivi. Aseme tunaenda kupasaka, mtoto kukufurahisha kupasaka. Pasaka ni wapi? Hakuna Pasaka hiyo. Pasaka ni kukumbuka kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Walimpiga misumari, walimtemea mate, walimdharau. Wewe, kuna wakati mmoja walifanya kata ya miiba wakavika kwenye kichwa. Kata ilikuwa kidogo, kwa kusema ingia, alikuwa anashindilia anashindilia miiba hivi na hivi naingia, damu zilikuwa zinatoka kwa macho. Bwana tuhurumie sana. Walimpiga mpaka na kumchubua mwili yote ikageuka damu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Dunia si kwetu. Bwana sifiwe sana. Siku moja tutamuona Bwana Yesu. Tuwe na bidii tukamuone Bwana wetu Yesu. Lakini Yesu, niwaambie neno la ajabu. Yesu alikuwa na nguvu. Angesema msiniguse, hakuna mwenye angemsogelea. Alikuwa na mamlaka ya kusema tu. Walikuja kumkamata, akawauliza mnataka nani? Bote chini, kuonyesha kama yuko na nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini juu ya upendo, zile nguvu zake zote akaziacha, wakapiga, wakachoma mikuki, wakamtemea mate, wakakamata mabikubiko, wakapiga kichwa, wakamuuliza, wewe ndio mfalme wa Yuda?
Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Akasema na mimi mnajua hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunakawia.
Sasa
Biblia inasema dunia ni kama vile kitanda kifupi chenye hauwezi kunyorosha miguu.
pale.
Bwana atusaidie. Acha tusimamie hapo, lakini neno yenyewe nakwambia ndugu yangu, Pasaka ni kukukumbusha kama Yesu alikufa kwa ajili yako.
Amen.
Tena neno la mwisho ni kusema atarudi. Neno la ajabu, fungua moyo wako aingie ndani mwako na Bwana atubariki. Amen.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi ya mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie mchungaji wetu makofi jamani. Asante sana mchungaji. Kama kuna wale wanapiga wale makofi, kama bado wanapiga makofi.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame wima sote jamani, tusimame tu wima. Tusimame wima.
Tuchukue dakika mbili tu ya kuombea wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tutaenda kuombea wagonjwa. Na nataka nitangaze hii rasmi ijulikane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii tuliongea na mchungaji, tunajuana, tulishajua. Kanisa hii tunaingia saa 4:30 ibada inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali tu tunajiandaa saa 4:30 na tena sisi hatukoyagi, masaa yetu ni saa 6:30. Hapana, murudi tu. Amen, murudie tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi saa 6:30 ndio mwisho wetu. Tukienda sana saa 7. Mahubiri inakuwa dakika hizi 30. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa 25 ama 30. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiingiliane kama sisi na mchungaji Filemoni na wahubiri wote tunajiponya pinya kule mbele kule. Bwana Yesu asifiwe. Vile Roho Mtakatifu anacheka. Lakini tulikane kana kwamba dakika 30 ndio mahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata mchungaji Filemoni hata 30 haikuenea nafikiria, si ndio? Lakini masaa inaisha. Kwa hiyo tu tunaingia mapema, haukueneza madakika ya mchungaji. Lakini nataka kusema tumalize mapema ili tutoke mapema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Nitasema wagonjwa na shida mbalimbali wakuje hapa tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama unajua kuna kitu kinakusumbua, kuja tuombe pamoja na wewe. Acha niweke, kuna wimbo mmoja hapa inanibarikia wokovu.
Oh, Yesu ni mwema. Yesu, Yesu, Yesu.
Kama unajua kuna shida yoyote ile, kuna hitaji yoyote kwa Mungu, kuja tafadhali tuombe na wewe. Unajua kila kitu ambayo tunakwenda kufanya hapa iko chini ya uvuli wa Yesu. Kuja tuombe, kuja tu tuombe na wewe. Kuja tu tuombe na wewe, kuja tuombe. Kuja tuombe tu, kuja tuombe. Tukiomba hajui nini itatendeka, hajui siku gani Mungu atakwambia. Kuja tu tuombe pamoja na wewe. Unajua tu kana kwamba Mungu atakuwa pamoja sana na Mungu atakugusa, sio mimi wala sio mchungaji Filemoni wala sio mtu mwingine, lakini ni Mungu anayeishi. Ninataka kuja tuombe na wewe, kuja tu tuombe. Yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa yote yatatupwa motoni. Wengine wote tafadhali tusimame wima, tusimame tu wima, alafu tutaenda kwa maombi. Kila mmoja hakikisha tu unamuomba Mungu. Kila mmoja hakikisha tu unamuomba Mungu, hakikisha tu unamuomba Mungu, hakikisha tu unamuomba Mungu, hakikisha tu unamuomba Mungu. Nguvu za Mungu ndio zinazopenda kufanya kazi, sio kila kitu kingine ambacho kinafanya kazi. Kama uko huko nyuma, tafadhali naomba tu kwa imani yako, kwa maombi yako itakwenda kufanya kazi kwa wale ambao wanaohitaji. Kwa hiyo nitaomba ukuje tu, nitaomba tu pale pale ulipo, hata kama utakuja hapa, lakini weka imani yako, kupitia maombi yako Mungu atakwenda kufanya kitu. Karibu kwa maombi kila mmoja, Mapenzi yako Yesu, tunakwenda kulaani nguvu zote za ibilisi ambazo zinakwenda kuinua katika jina la Yesu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Nazareti. Tunaimika, tunalaani nguvu zote ambazo zinaweza simama kinyume na mapenzi yako.
Rika saka ya doromatia rima saka ya doromatia Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, rima siki ya doromatia sara doromatia
Baba, ulikufa na ukafufuka. Nimekuomba Yesu, usiache hata mmoja kaburini, fufuka pamoja nao Yesu.
rima saka ya doromatia
Tumekwenda kulaani katika jina la Yesu.
rima siki ya doromatia.
Ibilisi wa sasa hakuna chochote ambao utaweza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Nazareti.
Yesu ni Yesu, Yesu rima saka ya doromatia Yesu wabana ushoka
Tumekwenda kufunika binti huyo katika jina la Yesu. Tumefunika na damu yako katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, damu ya damu ya rika saka ya doromaria sara rima saka ya doromaria katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, rika sakasa Baba, katika doromaria roma saka ya doromaria Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni.
Dada hapa tumemfunika na damu ya Yesu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tumesema majaribu upate kuwa pamoja nawe, majaribu yoyote ambayo imesimama karibu na yeye tumekwenda kuilaani katika jina la Yesu. Tumeilaani katika jina la Yesu. Chochote ambacho anasumbuliwa nacho, tumesema kwamba roho yoyote ile, Mungu wewe ni Mungu, uliitwa na ukaitika, na ndio maana tunakuita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu nitupia, Yesu rima saka ya doromaria, rima saka ya doromaria, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, rima saka ya doromaria.
Hatufananishwi na mtu, hafananishwi na mtu. Wewe Yesu unabadilisha, Yesu unabadilisha.
Ingia katika ingia katika
Tunaomba divine change in the name of Jesus.
rima saka ya doromaria sara.
Mola, Mungu mwenye uwezo, wewe ni mwenye mamlaka.
Baba,
Tumepaza sauti, ulisema tukikuita Yesu utasikia kutoka mbinguni.
ninaomba
Hatuna jambo lingine, lakini tunaweka msingi kwako. Tuna imani kwamba utatenda, maana wewe ni Mungu, utatenda, maana wewe ni Elohim, utatenda Yesu, utatenda Yesu. Hatuna tegemeo lingine, wewe ni tegemeo letu. Sisi hatuna lolote, sisi hatuna lolote. Wewe Mungu unayeishi mbinguni na ndio unabadilisha, wewe ndio unakwenda kutenda, wewe ndio unahimiza, wewe ndio unagusa. Tunasema gusa kila mmoja ambaye aliyepo mahali hapa. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni uwezo, wewe ni muweza Yesu.
Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe damu yako inafunika, damu yako inafunika Yesu, nguvu zako zote katika jina la Yesu.
Yesu leta amani yako, Yesu leta ushindi wako, Yesu leta amani yako. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, naomba Baba Yesu nipokee
Mtumishi wako wewe mwenyewe unaona anafanya kazi wa taifa ya leo. Taifa la leo hili Yesu ni taifa ambazo linakwenda kusumbuliwa na mengi. Umeinua watumishi wako wakufanyie kazi Yesu, hata wakufanyie kazi. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu, hauna lolote la kulinganishwa, hautolinganishwa na mtu.
baraka Mtakatifu Baba
Yesu mwenye mamlaka, Yesu uwezo.
Yesu mwenye Yesu mwenye Yesu ulitupenda, Yesu ulitufia.
Oh Lord, asante Yesu.
Na siku ya leo Bwana, tunangoja ahadi yako ili uweze kutenda makuu
Asante Yesu.
Tunayo matumaini utakwenda kutenda, maana kuomba ni kwetu na kutenda muujiza ni kwako, katika jina la Yesu Kristo.
yako Mtakatifu. Ushukuriwe na uinuliwe Baba, katika jina la
Amen.
Yesu.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi, makofi, makofi. Pigia Bwana Yesu makofi ya mzuri jameni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Asante sana. Wiki ijayo tutakuwa na ibada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muda wa mahubiri utakuwa kidogo tu. Tutakuwa tuna maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale waliochukia maombi wasikuje hiyo siku. Wala hawapendi kuomba wasikuje. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa sababu tutaomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimegeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki ijayo mimi ndo ningehubiri. Hakutakuwa mahubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitahubiri. Tutaimba na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wiki ijayo hatutahubiri. Kwa hiyo kujitayarishe tu kwa maombi peke yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Pigia Bwana Yesu makofi kama yeye anakufurahisha.
Haleluya.
Tunaombea pia na ukuaji wa kanisa. Kuna wale ambao hawako hapa leo, walio wengi wamechelewa. Mama mkurugenzi amesafiri, wengine wamechelewa, wengine wako safarini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuzidi kuomba Mungu vile tulivyo hapa, Na wale wengine ambao wangekuja tungeongezeka. Lengo na madhumuni ni kwamba muda mchache ama muda ule ambao Mungu anataka tuwe tunakaa hapa na hapa pia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuame tu kwende na hapa, alafu tuseme Mungu umetimiza maneno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Na kitu kingine, mtu akileta akitualika, acha niseme tu wazi, tulipoanza hii kanisa hata aliko hazikukuwa kwa hii kanisa, lakini sasa hii aliko ziko mingi kwa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunaalikwa na kanisa ingine ya inaitwa Church, sijui ni hapa hii ya Friend Church, sijui ni Friend Church ya kiongozi ni mchungaji Jafet na mtumishi Malebo. Walikuwa wanasema tusherekee pamoja, tuungane pamoja kwa hiyo mkutano. Hiyo mwezi imepita. Nikawaambia utaratibu wa kanisa lazima muandike barua. Bwana Yesu asifiwe. Ile barua ndio itasomwa kwa kamati, wajue mtaenda ama hamtaenda, hawatakuja, watakuja ama hawatakuja. Lakini wakasema wataandika, wakasahau. Jana ndio mchungaji akanipigia, mchungaji, tunategemea mtakuja. Nikasema ni hamkuandika barua, hatukuitangaza, halikuikaliwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema basi fanyeni hiyo, sisi hatujakataa. Kanisa lolote lile ambalo linataja Mwenyezi Mungu uende, na kanisa yote inataja Mwenyezi Mungu, acha twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hatusemi utaenda kanisa fulani, achana na hiyo majina majina. Kanisa tu ikitaja jina la Mungu, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitaka kualika kanisa mzima, lazima barua ili tuitangazie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali, tusimame, tu share goodness, twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulituma kijana yule aende anunue mapiza, lakini vimepatikana kana kwamba pizza fasi zote. Umesemaje kijana?
Watafungua saa 10 kwa sababu ya Pasaka.
Walisema wanafungua kote. Sijui pale mtumishi ulienda kufungua
Kaka sehemu moja pale 7 Street zinakuwa.
7 Street. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa sababu wiki ijayo tutachoka sana na maombi, basi kisha maombi tutakula pizza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale kuna croissant, kuna ile ingine na soda iko pale na maji iko pale. Chukua tu kitu pale ukule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame wima twende nyumbani. Tafuta yule mtu wako wa kumbariki. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na mimi nataka mmoja hapa. Mary kuja. Oh, kuja. Kuja na mimi nibarikiwe na wewe. Ya muhimu usmile na uniangalie na mimi unitakie baraka. Tunatakiana baraka mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio jameni?
Ndio.
Wewe unaninenea maneno mazuri na mimi nakunenea mazuri, ili siku zangu ziwe nyingi, baraka ziwe nyingi, mapato yawe mingi, laana zipunguke, ziishe, sio kupunguka.
Ishe.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako mazuri kwangu, na mimi niishi nyumbani mwa Bwana milele, nisitoke nje, nisiende kufanyia watu wengine wa shetani kazi. Utafanya hivyo?
Sema ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Pigia Bwana Yesu makofi, makofi. Hakika 1 2 3. Hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako, na wewe utaishi nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Jamii peke yako.
Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, na mimi nitaishi nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Milele na milele. Amen.
Amen. Tunaweza salimiana jamii, tumekuwa familia moja. Hii ni familia ya Mlima Suluhisho, familia.
Ndio familia.
Bwana Yesu asifiwe. Habari mtumishi, jambo baba, jambo familia.
Wana wa Mungu familia.